Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, ikiwa ni Juni 30 mwaka 2022, kwenye viunga hivi vya kituo cha utoaji haki jumuishi ilipo mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Shauri ambalo naleta kwako ni shauri jipya kabisa ambalo hatujawahi kuripoti hapa kupitia Global TV. Kesi ya jinai namba 11 mkwaju mwaka 2022 inayomkabili Malongo Pasco pamoja na wenzake 24. Kama uliwahi kusikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna watu waliwahi kukamatwa huko Loliondo kutokana na ghasia ambazo ziliwahi kujitokeza huko. Sasa leo hii shauri hili limekuja mara ya pili katika mahakama hii kwa ajili ya kutajwa, huku kukiwa kuna mashtaka mawili au alikuwa kuna shtaka moja la mauaji, lakini mwendesha mashtaka wa serikali aliomba mahakama kupitia kwa hakimu anayesikiliza shauri hili, Hakimu Harriet Mhenga, kuongeza shtaka jingine katika kesi hii na wakabili hawa washtakiwa 25. Ombi hilo lilipingwa na mawakili upande wa utetezi wakidai kwamba katika hatua hii ya awali hakuna mabadiliko yoyote yanaweza kufanywa katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, kwa sababu hata mwendesha mashtaka mkuu wa serikali yani DPP hajatoa kibali cha mahakama hii kusikiliza shauri hili. Baada ya mvutano wa kisheria pande zote mbili, mawakili upande wa jamhuri na mawakili upande wa utetezi, hakimu anayesikiliza shauri hili ambaye ni Harriet Mhenga akatoa dakika 20 kwa ajili ya mapumziko na mahakama kwenda kupitia vifungu vya sheria na kuja kufanya maamuzi. Baada ya kurejea katika chumba cha mahakama, Hakimu Mhenga akaeleza kwamba kupitia kifungu cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai yani CPA, Criminal Procedure Act cha mwaka 2019 ukurasa wa 20 kifungu namba 234(1) kinaipa nguvu mahakama hiyo kuruhusu mabadiliko ya hati ya mashtaka kama ambavyo mawakili upande wa jamhuri walivyoomba kubadilisha hati hiyo ya mashtaka kwa kuongeza shtaka jingine katika kesi hiyo namba 11 mkwaju mwaka 2022, na kueleza kwamba katika hatua hiyo ya awali kifungu hicho cha sheria kinaeleza kwamba ijapokuwa mahakama haijapewa nguvu au kibali na mwendesha mashtaka wa serikali yani DPP ya kusikiliza kesi, lakini kimepewa nguvu ya kupokea mabadiliko yoyote katika hatua za awali za utajaji wa kesi. Kama kuna mabadiliko yoyote ambayo hayatoathiri mwenendo wa kesi ama washtakiwa, basi mahakama hiyo inaruhusiwa kupokea mabadiliko hayo. Na hivyo akaeleza kwamba hoja ya mawakili upande wa utetezi ya kueleza kwamba mahakama hiyo haijapewa nguvu na mwendesha mashtaka ya kusikiliza shauri hiyo haina mashiko na kuitupilia mbali. Baada ya kuitupilia mbali, mawakili upande wa jamhuri walipata nafasi ya kuongeza shtaka moja katika hati ya mashtaka iliyokuwa ikiwakabili watuhumiwa au washtakiwa wote 25, ambapo shtaka lenyewe lilikuwa ni la kula njama za kufanya mauaji. Na maelezo ya kosa iliyosomwa na wakili upande wa jamhuri ambaye ni wakili Upendo inaeleza kwamba washtakiwa wote katika tarehe isiyofahamika na maeneo yasiyofahamika walikula njama za kuwaua askari pamoja na maafisa wa serikali ambao walikuwa wakiweka alama za mipaka katika poli tengefu la Loliondo lililopo mkoani Arusha wilayani Ngorongoro. Huku shtaka la pili ni kudaiwa kufanya mauaji, huku maelezo ya kosa yakielezwa kwamba washtakiwa wote 25 wanadaiwa kufanya mauaji ya askari anafahamika kwa jina la Gariras Mwita mwenye namba G 4200 maeneo ya Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Kwa kuwa mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza shauri hilo, hakimu aliwataka washtakiwa wote wasijibu kitu chochote baada ya mawakili upande wa serikali kueleza kwamba upelelezi juu ya shauri hili bado haujakamilika, hivyo akaiomba mahakama kutaja tarehe nyingine kwa ajili ya kuja kutaja shauri hili, ambapo mahakama ilitaja tarehe 14 mwezi wa 7 itarudi hapa kwa ajili ya kusikiliza kutajwa kwa shauri hili tena kwa mara nyingine, huku mawakili upande wa utetezi wakaiomba mahakama muhuri. Baada ya kutoa maombi hayo, upande wa jamhuri ulikiri kuyasikia maombi hayo na kudai kwamba utayafanyia kazi. Sasa Global TV tupata nafasi ya kuzungumza na mawakili upande wa utetezi, watueleze kile ambacho kimejiri ndani, watufafanulie kisheria na kipi ambacho kitajiri kwa mujibu pia wa kisheria kuelekea tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2022. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas.
Ambalo linawakabili ndugu zetu kadhaa kutoka wilaya ya Loliondo kwa tuhuma za mauaji. Kwa hiyo shauri lilikuwa limekuja leo kwa ajili ya kutajwa, lakini upande wa jamhuri walikuja na ombi la kutaka kubadilisha hati ya mashtaka ili waweze kuongeza moja kati ya shtaka. So walivyoleta hilo ombi, upande wa utetezi ambao ulikuwa na mawakili karibia 11 wakiongozwa na wakili mwandamizi Jeremia Mtobesya waliweka pingamizi kuhusiana na hilo ombi, na hoja ambazo timu ya utetezi ilizitoa ni kwamba ilikuwa sio hatua stahiki kwa upande wa jamhuri kuja kuleta maombi ya kufanya mabadiliko ya hati ya mashtaka, kwa sababu kwa kawaida hati za mashtaka huwa zinafanyiwa marekebisho au zinabadilishwa pale ambapo shauri limeanza kuzungumza, kwa maana ya trial stage. Sasa kesi hii kama ambavyo inafahamika ni kesi ya mauaji, na mahakama ya hakimu mkazi Arusha haina mamlaka kisheria kuweza kusikiliza kesi hii, lakini inachokifanya ni mamlaka ya kiuchunguzi ili kuhakikisha kwamba taratibu zote za kisheria zinakamilika na shauri liweze kupelekwa Mahakama Kuu ambako ndio kwenye mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi hii. Sasa baada ya kutoa hoja hizo, mahakama ya hakimu mkazi iliahirisha shauri hilo kwa muda wa dakika 20 na baadaye ikaja na uamuzi kwamba ni sahihi kufanya marekebisho kwenye hatua hii ya kutaja, na ikaruhusu mabadiliko hayo ya hati ya mashtaka yaweze kufanyika, na kwa maana hiyo hati mpya ya mashtaka ikaletwa na imesomwa mahakamani. Na miongoni mwa tuseme mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye hati ya mashtaka ni kuongeza shtaka. Sasa hivi kuna shtaka la kula njama la kufanya mauaji, ndio shtaka jipya ambalo limeongezeka, na kwa maana hiyo hati ya mashtaka ina mashtaka mawili. Shtaka la kwanza kula njama ya kufanya mauaji na shtaka la pili mauaji. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2022 kwa ajili ya kuja kutajwa, kwa sababu upelelezi wa shauri hili kwa mujibu wa jamhuri bado haujakamilika. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio yaliyojiri leo mahakamani.
Upande wa mashtaka wanapaswa kukamilisha upelelezi kwa wakati, kwa sababu kuna watu ambao umri umekwenda na umri ushakwenda, kunakuwa kuna changamoto nyingi sana za kiafya kwa watu. Lakini pia kuna mwingine ambaye ni mwanafunzi ambaye anapaswa kuingia kidato cha 5 sasa. Ameshachaguliwa shule ya serikali, kwa hiyo anatakiwa kwenda shule, lakini yuko humu ndani. Ndio maana tumependekeza kwamba kama kweli tuna nia ya kweli dhidi ya hawa watu, tuhakikishe upelelezi unafanyika kwa wakati, ili kama kuna mtu mwenye makosa aonekane ni yupi mwenye makosa. Kama ambaye ana makosa basi asikae ndani kwa kuonewa, kwa sababu akikaa ndani kwa kuonewa hata huyu ambaye ameuawa anakuwa atendewi haki. Ni haki akikamata yule ambaye ni mtu sahihi, lakini sio kuonea grupu kubwa la watu. Kwa hiyo maombi yetu si ni hayo ya msingi.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Instagram nafahamika kama Korumba_Babas, wakati Global TV ni Global TV Online. Kwaheri.